Alhamdulillahi awalan wa akhiran, wal awwalu wal akhiru wal dhahiru wal batinu, wassalatu wassalamu ala almab'uth rahmatan lil alamin, wa ba'du. Faida ya 31. Tunaposema yaumu shak, manake ni nini? Yaumu shakki huwa yaumu 30 min Sha'bana. Yaumu shak, siku inayoshukiwa ni ile siku ya 30 ya mwezi Shaaban. Idha ghumma ala nnasi falam yarau alhilala, pindi anga linapokuwa na mawingu watu wanakuwa hawauoni mwezi, tunasema ile ndio siku ya shak, siku ambayo haitakiwi watu kufunga. Yani umefika mwezi 29 anga likawa na mawingu, hatujauona mwezi. Kwa hiyo kesho yake tunatakiwa sisi tufanyaje? Tusubiri, tusifunge, tusikilizie. Tunatakiwa tule kwa sababu hatujaona mwezi katika 29. Kulikuwa na mawingu, hatujaona. Sasa ile siku ya 30 hatutakiwi kufunga kwa sababu ile siku inashukiwa, huenda ikawa ni siku ya mwanzo ya Ramadhani. Sisi tu kulikuwa na mawingu ndio maana hatujaona. Inawezekana ikawa ni nini? Ni siku ya mwanzo ya Ramadhani, ndio maana ikaitwa yaumu shak. Summiya bidhalika li'annahu mashkukun fihi, imeitwa siku ya shaka kwa sababu ni siku ambayo inaoshukiwa ndani yake. Hal huwa akhir yawmin min Sha'bana, je, hiyo ni siku ya mwisho katika mwezi wa Shaabani, au awwal yawmin min Ramadhana, au ni siku ya mwanzo ya Ramadhani. Wayahrumu sawmuhu, na ni haramu kufunga, illa liman kana lahu adatun min siyamin, isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa ana kawaida ya kufunga, ka an yuwafiqa al-ithnain au al-khamis, kama vile siku hiyo kuwafikia na siku ya Jumatatu au al-khamis. Wa kana min adatihi siyamuhuma, na ikawa katika ada zake siyamahuma, kuzifunga siku mbili. Li hadithi Ammar radhiyallahu anhu, kwa mujibu wa hadithi Ammar aliposema, man sama yawma shakki faqad asa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, atakayefunga katika siku inayoshukiwa basi anakuwa ameenda kinyume na maamrisho ya Abul Qasim ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.